Lakini wacha nikushangaza, akapata kijana mzuri, haleluya, na mwanawe. Siamini katika mambo ya step dad na step mother, no. Kwa Biblia ipi? Bwana asifiwe, haleluya. Huyu akapata mvulana akamchumbia na mtoto wake wa kivulana na wakafunga ndoa. Ni sister, ni kazi, ni sister huyu. Bwana asifiwe. Tunapendana sana. Na akaolewa akaanza maisha na kijana ambaye haja na wala hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameoa msichana ambaye yuko na nini? Yuko na mtoto. Maana yeye hakuangalia kwamba oh, sijui nini sijui. Mimi huwa nasema haya ndio majitu haya. Hata yeye alisema ni maji analo mega kwa Bwana asifiwe kwamba maji analo mega. Maana ni jitu linajua linataka nini. Haleluya. Bwana ndio ataka bikira. Haya mpate bikira unajuaje? Kwani anayeolewa ni mke ama ni ubikira? Ubikira utakuja kulelea watoto wewe, utakupikia sima vizuri. Haya wale ubikira uje, alafu niletee maji na kwa. Yaani mimi nikagaheke konferensi nikeke mu nyumbani, leo kuna kopia nikuleleta house na chukua kunaga. Uomo ubikira umalao, Bwana asifiwe. Lakini yeye anayejua anataka nini. Haleluya! Haleluya! Hakuangalia mtoto, wakafunga ndoa, harusi yenyewe basi wapendwa. Harusi yenyewe. Nitakupenda, nitakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Naishi kwa mlume wa vipi? Nasikia sasa ni assistant pastor yeye kijana. Na kama mchungaji sana, lakini wewe halo ni single mother. Kuna chanzo ukisamehewa umesamehewa. Anayafuta makosa kwa ajili yake mwenyewe, si kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hivyo kijana, ukiwa umependa msichana usitake kujua, lakini wasichana gomba kalaniwa zimenyani sakare nini. Kwa hivyo siku unaenda je kwa bibi yake abuwa jeri. Kwani letu.